Mmoja akiwa Yanga ama mwingine akawa Simba, ama akawa na chama fulani na mwingine na chama fulani, tofauti hizo zisiwatenge, ziwaunganishe zaidi, kwa sababu katika kuungana tutakuwa tunafanya ibada ya kumheshimu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake. Katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia kuyaishi, ni bora tuendelee kuishi kwa uaminifu na uadilifu kwa Muumba wetu. Tuishi vizuri na familia zetu, tuishi vizuri na majirani zetu, tuishi vizuri na watu wote. Iwe si sababu ya kumchukia mtu kwa sababu mnatofautiana mtazamo wa mawazo. Kama alivyosema Mufti, leo tumefundishwa hapa umuhimu wa kurudi nyumbani na kupapenda tulikotoka. Kwenu ni kwenu. Kuna wakati fulani utatakiwa kurudishwa kwenu, ukiwa hai au ukiwa umelala. Ni vema tukumbuke kurudi nyumbani. Na Abdulmajid pamoja na familia, mngeamua mkachukua ukumbi pale Diamond Jubilee, mkatualika na Mufti mkamuomba, kutokana na mazingira tulionayo na ratiba ngumu tulizonazo, tufanye ibada ya kumwombea mzee wetu hapa Diamond Jubilee. Hata mngeamua kukodi uwanja wa Mkapa tungekuja. Lakini kitendo cha kuamua kuja Nyakatuntu, milima na mabonde hii yote, ni kitendo kizuri cha kukumbuka nyumbani, ni kitendo kizuri cha kuheshimu nyumbani, lakini kitendo kizuri cha kujua kuwa kule ninakotoka ni kwetu na walioko kule ni ndugu zangu, ni lazima turudi nyumbani. Umetupa somo kubwa sana wale ambao hatujarudi nyumbani. Sitaki kumpinga Mufti kwamba kuna watu wamekaa Dar es Salaam miaka 10 hawajarudi nyumbani. Kama wapo basi tuongeze dua wakumbuke nyumbani. Na Mufti, wewe unayo kazi kubwa sana ya kutuombea dua hata leo kwamba tunapotawanyika hapa kila mtu akumbuke nyumbani. Kuwe kuzuri au kubaya, huko ni kwenu. Na kwa kweli mtu akupafanya kuwe kuzuri ni wewe, kwa sababu hauwezi kuona fahari ya kuwa na uzuri wa kwingine wakati kwenu kukiwa kubaya. Na kama wewe unakaa mahali pazuri na mkeo na watoto wako, heshima yako iwe kuwaona wazazi wako kwanza wanakula vizuri, wanalala vizuri. Usiwafanye wazazi wako ukiwa hai na una nguvu, basi wawe watu wa kuhudumiwa na watu wengine wakati wewe mtoto upo. Wako watu walizaliwa hawakubahatika kuwaona hata wazazi wao. Wangetamani siku moja wawe na mtu anaitwa mama au baba, lakini haikuwa bahati kuwapata. Inakuwaje wewe uliye na baba na mama, mama huyo humpi fahari ya kuona thamani ya yeye kuingia leba na kukuzaa? Tutumie darasa hili kujifunza kuwatunza wazazi wetu, lakini na kuandalia mahali pazuri pa kuishi. Niwatakieni kila la heri, tumwombee heri mama aendelee kuwa na afya njema pamoja na ndugu wote kwenye familia hii, na waendelee na moyo huu wa upendo. Na baada ya kusema hayo, Mufti, ninakushukuru kwa fursa hii. Ninawapongeza tena na tena wote mliokuja.